God is about to prosper you. The word is an opportunity ya kufanya mtu akaweze kufanikiwa. That's why roho ya mafanikio iko katika utiifu. Roho ya mafanikio iko katika kusikiliza. Ndio maana neno la Mungu linasema msikilize yeye. When you listen is like I am a wife to mimi ni mke wa chini kwa chini ya mume wangu. Sasa katika kumsikiliza ndiyo kufanikiwa wangu kufanikiwa nafanikiwa kama mke. So ninafanikiwa kwa sababu ya usikilivu. Usikilivu huo ndo inaweza leta kusikia na kuweka roho ya utiifu ndani. So inamaanisha kwa watumishi wa Mungu lazima uwasikie. Katika kuwasikia na kutii, basi Mungu anafanya baraka ya connection pamoja nao ziwe katika maisha yako. Na neno la Bwana napenda pia inaniongezea kwamba ukiangalia hapo chini 17 ni kuongezea tu kidogo mpaka 20 nasema the same same chapter please, inasema Bwana akaniambia wametenda vyema kusema walivyosema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo mwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Sasa unajua ya kwamba kuna kitu ambacho unaelewa ya kwamba hata tusipoisema kulingana vile Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako, kuna kuanga na punishment, kwa sababu hausemi kwa ajili ya kwamba unakuwa deserve ya kwamba wewe ndio wa muhimu sana, lazima tukunenee. Unajua kuna watu wanakuanga kwamba kwa sababu wametoa sadaka au kwa sababu wako na nyadhifa fulani katika position.